Maji eneo hilo Kaunti ya Turkana imeathiri wakazi wa eneo hilo kwa takriban wiki 3 sasa, hali ambayo imewalazimu kutembea masafa marefu ili kupata maji. Nushin Mugasi na taarifa zaidi.
Tatizo la ukosefu wa maji limekuwa janga maeneo mengi nchini, kaunti ya Turkana ikiwa mojawapo iliyoathirika zaidi. Wakaazi kutoka vijiji vya Kawalase na Nakwamekwi wameathirika na tatizo hili kwa takriban wiki 3 sasa, hali ambayo imewalazimu kutembea masafa marefu na kulazimika kuchota maji machafu kutoka kwa mto wa Kawalase na Turkwel.
Shida yetu hapa kubwa ni maji. Maji ndio imekuwa shida. Kupata maji hapa sio rahisi upate. Inabidi uende distance ya karibu 5 km kupata maji. Lowasco wameshindwa kuprovide na mapipes za maji. Si maji hapa tuko na 5 years bila kupata maji.
Wakazi hao wanadai kuwa kampuni ya usambazaji wa maji Lowasco imewatelekeza kwa kukosa kutoa huduma katika eneo hilo, huku wakiongezea kuwa kampuni hiyo ni mojawapo ya chanzo cha matatizo yao na hivyo kuwalazimu kutumia maji machafu yenye viini hatari ambavyo vimechangia kuongezeka kwa magonjwa yanayosababishwa na utumizi wa maji yasiyo salama.
Kampuni ile ya Lowasco inasemekana ya kwamba ni kampuni, lakini hatuioni, hatuoni maji ikikuja. Hao wanaishi tu wakisema ya kwamba maji itatufikia, itatufikia na hatuoni. Sasa tunasema ya kwamba hata hiyo sio kampuni, afadhali wabadilishe kampuni walete kampuni nyingine, kwa sababu sasa sisi tunakunywa maji ya laga hii ya laga iko na chumvi na iko na wadudu sasa hivi ndani, hata hatuelewi tutafanya nini.
Kampuni ya Lowasco haijawahi tusaidia, nasikia tu hata haijawahi tusaidia.
Sasa wakazi hao wanaitaka serikali ya kaunti kuingilia kati na kutafuta suluhu ya kudumu. Haya yanajiri wakati ambapo kampuni hiyo ya Lowasco hivi majuzi ilitakiwa kufika mbele ya kamati ya Seneti ili kutathmini ni jinsi gani ilikuwa ikitoa huduma zake kwa wakazi hao wa Lodwar.
Tungeomba serikali ya kaunti itusaidie na maji. Lowasco imeshindwa na kazi. So sisi tunaiomba maji kama wakazi wa Kawalase, maji connectiwe tupate maji because hiyo ndio kitu yetu ya maana.
Nushin Mungasia, Look Up TV, Nairobi.